Namshukuru Loba Tite Muumba wa mbingu na dunia, ndugu zangu, maana ametuwezesha tena kukusanyika pamoja kwa siku ya leo kama kanisa, kama ebasi. Kanisa sijamaanisha dini, hapana, bali ni ebasi. Maana kanisa na dini ni vitu viwili tofauti. Na kwa siku ya leo ikiwa tuko hapa mbele, mimi niko hapa na nyinyi mko hapo, ni kwa sababu mzaliwa wa pili yupo ambaye anaitwa Zulula 100, yupo ambaye ameleta mafundisho haya. Na kwa muda huu kuna vitabu vingi ambavyo vimeshatoka. Kuna Bibèl Kalata Mbale ambacho ni kitabu cha kweli ambapo hakuna mkanganyiko wala makosa ndani yake, na vitabu vingine vingi ambavyo wapendwa walio wengi mnavifahamu, mnajua vizuri kwamba vipo tayari, na huo wote ni kwa ajili ya utukufu wa Loba Tete. Maana tulikuwa katika giza, kuna mambo mengi ambayo yalitendeka kipindi cha awali. Ukweli watu walikuwa wakiutafuta, wanaenda sehemu mbalimbali, wanasema ukweli uko wapi? Unapouliza maswali majibu hauyapati ambayo yanaridhisha kabisa roho. Lakini neno, kwa sababu weusi wamelia sana na vilio vikasikilizwa na mkombozi tayari tuko naye kwa wakati huu, mtetezi wetu ambaye amekuja kututetea kutoka katika utumwa wa dini. Leo tutaongelea mada ni njama dhidi ya Kristo, yani njama dhidi ya Kristo. Yani hapo kwenye mabano tukaweka utaratibu mpya wa dunia. Kwa hiyo kumradhi, hiyo ndio nani tema ambayo tutaiongelea kuhusiana na njama dhidi ya Kristo. Maana yake Kristo wa kweli. Maana kuna makristo wengine ambao ni waongo, bali kuna Kristo wa kweli. Na naposema Kristo sijamaanisha Yesu, hapana. Hilo mnatakiwa kulielewa mapema ndugu zangu. Sasa nyote mnajua kwamba na mnatambua katika hali hii inayoonekana ambayo tunasema katika dunia hii kuna wengi ambao wanajiita, ambao wanaitwa ni Wakristo, yani Ukristo. Kuna dini mbalimbali ambazo zipo katika dunia hii, kila aina ya dini. Wapendwa, nyote mnajua, sina haja ya kuwatambulisha aweza kusema kwamba ni hivi aweza namna gani. Nyote mnajua vizuri kwamba kuna aina nyingi sana mno za dini katika hali hii inayoonekana. Na tunapoenda kwenye upande huu wa Ukristo, wanaendelea kufungua makanisa mbalimbali. Kila leo inatoka, inatoka, oh Mungu ameniambia, oh Mungu amenifungulia, na dini na madhehebu yanazidi kuongezeka. Sasa lakini wanapofanya hivyo, wao watafanya watu waamini kwamba ni Mungu aliyeweza kuongea nao, ni Roho Mtakatifu ambaye amewavuvia ili wapate kufanya hicho wanachokifanya. Hizo ni historia ambazo wao wenyewe wanaziongea na wanatuambia hivyo. Ndio maana wengi kati yao wakaanza kujitangaza na kujiita kwamba wao ni manabii, wengine wakasema wao ni waalimu, wengine ni mitume, wengine ni watumishi wa Bwana wa Mungu Yehova Elohim El Shaddai Jehova Jire, Mungu wa uongo wa Israeli. Kwa hiyo wanatangaza hivyo kusema kwamba huu ndio ukweli ambao upo. Na kuna wengine katika kipindi hiki wanajiita kwamba wao ndio Yesu, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yehoshua Amashia. Lakini wapendwa, tumeshaongelea sana na kuambia kwamba dini zote duniani, haijalishi ni dini ya namna gani, dunia mzima dini zote ziko katika uongo. Yaani dini zote ni za uongo. Kila imani, kila aina ya imani ambayo watu wataleta nje na ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, imani zingine zote ni za uongo mtupu, na sio kujipendekeza, hapana, lakini hata utofauti unaonekana. Maana tunayoongea ni usahihi, ni ukweli ambao hauwezi ukapingika. Ndugu zangu, hilo nalo pia mnatakiwa kulielewa na kulitambua vema. Nitakokota kwanza kumranzi, nitakokota kwanza ili mpate kuniona vizuri na wapendwa wengine wapate kuniona vizuri. Maana na wapendwa wengine mtasema mbona imani leo muonekano wako vizuri. Taongeza hapa ili tuonekane, tuone dada Rose pale yuko pale, tuone dada Frida anatulia pale hivi. Ndio vizuri, tunaona wapendwa vizuri. Hapa ni vizuri. Ndio hivyo ndugu Houston, naona unatulia kabisa kwa makini. Bon. Ndugu Dar es Salaam wako pale. Yes, na wapendwa wengine wengi ambao wako hapo.
Kwa hiyo siwezi nikadhani wengine, tutaongeza ongeza baadaye baadaye. Siko namna gani? Nimefanya namna gani? Nimefanya namna gani? Okay, upendwa, ndio. Sasa nimeelewa. Vizuri. Nilipitiwa wapendwa mapema, mkunielewa. Hey, imani mbona kufanya vile? Nilipitiwa mapema, ningeweka mapema. Lakini tunaendelea vizuri, hakuna kuja kuwa tatizo ndugu zangu. Sawa sawa. Basi tumalizie na nani? Tuone Shinyanga ya wamerejea, wako pale, tunawaingiza. Wapendwa, msisahau kama yetu ni njama dhidi ya Kristo. Basi tunaendelea sasa. Nilikuwa nasema kwamba kila aina zote za imani ambazo watu wanaweza wakajidai kwamba wao wako katika ukweli, huu ni uongo mtupu. Ikiwa ni imani ambayo iko nje kabisa na hili ambalo mzaliwa wa pili Zulula 100 ameleta, huo ni uongo mtupu, na dini zote kama jinsi nilivyosema zote ni za uongo. Sasa leo tutaongelea kuhusiana na njama dhidi ya Kristo. Na ili kuongelea Kristo ambaye ni wa kweli, lazima kwanza tuongelee huyu Yesu ambaye alikuja miaka 2000 iliyopita kulingana na watu gisi wanavyosema. Yule ambaye wanaita Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yehoshua, Amashia, na wengine pia wanamuita Isa. Hatuwezi kuongelea huyo Yesu bila kwenda katika nchi ya Misri. Ndio maana nimewaonyesha moja kwa moja pyramid, mkaziona, nikaonyesha ile Sphinx ambao wameweka pale. Hilo ndio lengo. Kwa nini? Na mtaelewa kwa nini uwakilishi huo wa Sphinx na kuhusiana na pyramid niliwaonyesha mapema. Mtaenda kujua kwa nini tumegusia huko. Kwa hiyo tutaenda kwanza kuona kwa uhakika, kwa usahihi kwanza, ni nani aliye Kristo wa kweli, ni nani aliye katika ukweli. Maana baadhi wanaamini kwamba huyu ambaye wanaita Yahweh, Yehova Elohim, El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Bwana wa milele, sijui Bwana wa majeshi, Jehova Jire, kwamba aliweza kushuka duniani akiwa kama vile Yesu Kristo, kwamba alichukua hali ya wanadamu ili kuokoa ulimwengu na kurejesha watu na kurejesha wanadamu kwake yeye Mungu ambaye ametoka mbinguni akaja akazaliwa kama vile mwanadamu. Lakini tunapochunguza ndani ya Biblia za kisasa katika kila aina ya matoleo, tunakuja kuona kwamba ndani yake kuna mikanganyiko, kuna makosa, kuna mambo yasiyo ya kweli, mambo ambayo yanapingana ndani yake. Na ndio hii hivyo hata kuhusiana na vitabu vingine vyote vya dini zingine zinazosemekana kwamba ni dini ambazo zimefunuliwa, ni hayo mambo mtayaona katika kila aina ya dini. Ndio maana kabla ya kuongelea kwanza njama dhidi ya Kristo, natakiwa kwanza kujua kwamba Kristo, unaposema Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Unaposema Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo nimeanza namna hii, maana kuna watu walio wengi ambao wanafikiri unaposema Kristo, unamaanisha kwamba labda unaongelea Yesu. Unaposema Kristo, yani unasema mpakwa mafuta, ndio maana yake. Narudilia tena ndugu zangu, watu wengi wanafikiri mtu anaposema Kristo kwamba maana yake ni Yesu. Hapana. Kristo ni mpakwa mafuta. Hiyo ndio tafsiri ya neno Kristo. Aidha mnaweza mkaita tena Masihi, ndio maana ya Kristo. Aidha Masihi, hapo ni sawa, yaani wale ambao wamepakwa mafuta. Na hata katika hilo wanaloliita kwamba ni Agano la Kale, wameongelea pia Makristo, wameongelea Makristo, hapana Kristo mmoja, bali Makristo na Kristo wengi ambao wapo, ambao waliongelea Kristo wawili wakuu katika kitabu cha Danieli sura yake ya 9 mstari wa 28. Danieli hatutasoma, lakini ni mnaweza mkachunguza baadaye. Danieli 9:26, 9:26, ambapo wanaongelea kwamba mmoja kati ya Kristo yeye atakataliwa na mwingine atakuja ili kuweka uongo wote wazi wizi ambao waliuiba, walioufanya. Lakini unaposoma ndani ya andiko hilo, wamechakachua hilo andiko, huwezi ukaona kwamba kweli kweli kwamba kuna Wakristo wawili ambao wanaongelewa. Utakuta wameweka tu labda ni kama vile mmoja ambaye yupo ambao wameficha, wa pili hawezi wakaonyesha kiwazi katika lengo gani, ili kuleta hilo wanalohita Ukristo. Yaani waweke kila kitu kwamba ni Yesu ndiye mhusika, hakuna mtu mwingine. Ndio maana wakaenda hata katika kitabu cha Yohana 3:16 kuhusiana kwamba yeye ndiye mwana pekee wa huyu wanayeita ni Mungu. Sasa sisi hatuko hapo. Ndio maana kabla ya kuongelea njama dhidi ya Kristo wa kweli, lazima tuangalie Kristo wa ukweli ni yupi na Kristo wa uongo ni yupi. Maana wengi wanasema kwamba sisi tunapokuja tunasema kwamba Yesu hajawahi kuwepo nini, watu wanasema nendeni kule, umechanganyikiwa, ni kitu gani ambacho mnakileta kwetu sisi, hatuwaelewi hata. Wanasema hivyo kwa sababu wao wameaminishwa kwamba huu ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo wao wanasema kwamba huyu Yesu alikuja miaka 2000 iliyopita, ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo tuende kuchunguza kwanza historia ya kwanza kuhusiana na zile piramidi ambazo nimewaonyesha na pia zile Sphinx, kile kichwa cha Sphinx ambayo tunajua ni Demon Sphinx ambao wamewakilisha, ili tuangalie kwanza historia iko namna gani kwanza, alafu tutaingia ndani ya maandiko ili tuende vizuri. Maana wengine wanasema kwamba zile piramidi ambazo tumeziona pale, zile ambazo tumeziona ndugu zangu, ambazo tumeonyesha hapa kabla ya kuanza, wanasema kwamba zilijengwa kwa baadhi kwa sababu kuna historia mbalimbali ambayo wanasema. Kwa baadhi wanasema kwamba ni miaka 2490 kabla ya kuja kwa huyu wanayeita Yesu. Baadhi wanasema ni miaka 2650 kabla ya huyu Yesu hajaja, kwamba zile piramidi ambazo tumeonyesha zilikuwa tayari zimeshajengwa miaka 2650 kwa baadhi. Na wengine wanasema kwamba zilijengwa kwenye miaka 2550 kati ya miaka 2550 na miaka 2490 kabla ya huyu Yesu hajaja. Unaona, yani miaka 2000 na zaidi kabla ya huyu Yesu hajaja. Ndivyo wengine wanavyosema. Sasa kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kulingana na historia kwanza yenyewe kuhusiana na piramidi yenyewe, wanatuambia kwamba ni miaka 2550 na wengine miaka 2490 na wengine ni historia 2650. Zile piramidi zilijengwa kabla ya huyu Yesu wanayeita Yesu wa Nazareti ajaje. Kwa hiyo ni piramidi ambazo zimekuwa muda wa kutosha pale kama gisi mnavyoziona. Hii ndio historia kwanza gisi inavyoongelea. Sasa mtaniuliza ni imani kuna uhusiano gani kati ya njama dhidi ya Kristo na piramidi za Misri? Ni kwa sababu ya kupenda kufanya utofauti kati ya Kristo wa kweli na Kristo wa uongo. Hiyo ndio lengo, na mtaenda kujua kwa nini. Kwa hiyo hadi muda huu ambao sisi tupo kwa wakati huu tunasema, wanasema 2023, ndio tukiangalia pyramid ambazo wamesema ni miaka 2600 sijui na 90 kabla ya Yesu hajaja, na muda huu imeshakuwa karibu miaka 4000, karibu miaka 5000 zile pyramid ziko pale. Najua hili linaeleweka vizuri. Hizo piramidi ziko hapo, imeshapita hata miaka 4000 na zaidi, aidha 5000 piramidi ziko hapo, lakini ni miaka 2550 kabla ya huyu Yesu ajaje. Sasa tukifanya tangu ziumbwe pale, aidha zitengenezwe kumrazi, zitengenezwe pale, aidha zijengwe, hadi muda huu ni miaka 4000 aidha 5000 kwa wakati huu zile piramidi zipo. Tumemaliza upande wa piramidi kwanza, kuangalia gisi wanavyoongelea kuhusiana na piramidi. Tunaenda sasa kwenye upande wa Sphinx, kile kitu ambacho tulionyesha. Wanaongelea namna gani? Wanasema kwamba Sphinx nazo zilijengwa ni miaka 2500 kabla ya Yesu. Miaka 2500 kabla ya Yesu. Sasa ndio wanapenda kuambia kwa nini nimegusia pyramid na kwa nini nimegusia Sphinx. Maana kuna watu walio wengi wanauliza kila wakati kwamba wanapenda kujua imani. Nyinyi mmekuja kusema kwamba huyu Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe Hakuja miaka 2000 iliyopita, kwamba alikuja zamani. Sasa hiyo zamani ni miaka mingapi ambayo imepita? Ndio maana tumeongea hapa ili mupate hata picha angalau, mupate kutambua ni lini, ingawa mtapata tarehe, mwaka, lakini mtakuwa na picha kidogo ya muda gani ambao ulipita alipokuja Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe. Ndio maana tumegusia huku. Nikupenda kuambia kwamba Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe Kudumane Mula alikuja muda mrefu, nasema muda mrefu sana kabla piramidi zile ambazo tumeonyesha hazijajengwa. Sikiliza, narudilia tena. Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe alikuja muda mrefu sana, nasema sana, kabla zile pyramid hazijajengwa. Nafikiri ili mnalielewa vizuri. Kabla hawajaweka ule uwakilishi wa ile hiyo Sphinx ambayo tumeona haijawekwa, hawajatengeneza, Kristo wa kweli alikuja tayari kitambo, muda wa kutosha, miaka maelfu kabla ya pyramid na Sphinx kuwekwa, aiza kutengenezwa, aiza kujengwa. Huyu ni Jokisabe, Kristo wa kweli. Ndio maana tunaenda sasa kwenye kitabu cha Wonja ndani ya Bibèl Kalatambale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wala itilafu yoyote. Tutaenda katika kitabu cha Wonja ambayo wanaita Isaya sura yake ya 19 mstari wa 20. Wonja ambayo wanaita ndani ya Biblia za kisasa Isaya 19:20 inasema hivi: nazo zitakuwa ishara na ushuhuda katika eneo la Jene. Kuna nukta mkato. Jene ndiyo nani? Jene ndiye Misri. Maana wengine wanafikiri kwamba labda Misri ilikuwa inaitwa sijui Egipto, aidha sijui Kemeti, aidha wengine. No. Jina la asili la Misri ni Jene. Jene maana yake kuona, ndio maana yake. Na kuona ndio maana hata Marekani unapoangalia kwenye dola, sijui dola moja, wanaweka jicho ili kusema kwamba wanaona, maana walichukua mambo yote kwetu wase ambayo wanaita Afrika. Kwa hiyo nazo zitakuwa ishara na ushuhuda katika eneo la Jene, wasioanzishwa wa Jene ambao wametembelewa kwa siri katika roho yao na neno la ukombozi, watamlilia Loba kwa sababu ya demon za kidini na za kivita za daraja la juu kuhusu ukandamizaji na uongo wa wazungu na damu mchanganyiko. Na kwa udhihirisho wa neema yake Loba atawatumia Mwokozi mkuu muda mrefu sana kabla ya sanamu za zamani za pyramid. Tunasimama kwanza hapo, alafu tunaingia kiundani, wapendwa wasikilizaji, ndugu zangu. Kama nilivyosema, watu walio wengi wanauliza, Imani, mtuambie sasa Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe, ambaye ni mweusi, alikuja lini? Wonja ambaye ni Isaya ndani ya Biblia za kisasa anawaambia hapa kwamba Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe amekuja muda mrefu sana kabla ya kujengwa kwa hizo zinazoitwa pyramid katika nchi ya Jene, yani Misri. Unaweza kupata picha miaka muda mrefu sana kabla hizo pyramid hazijajengwa. Na kulingana na historia kama jinsi tulivyoona, wanawaambia kwamba piramidi za Misri zilijengwa kati ya miaka 2550 na 2490, na wengine wanasema kwamba ni miaka 2650 kabla ya kuja kwa huyu wanayeita Yesu. Naona hicho kitu. Lakini Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, yeye alikuja kabla hata miaka maelfu, muda mrefu sana hawajajenga hizo pyramid wala Sphinx haijawekwa. Kwa hiyo Kristo wa kweli alikuja kitambo sana, miaka maelfu na maelfu hapa duniani katika hali hii inayoonekana. Ndio maana Wonja anaendelea kusema Loba atawatumia mwokozi mkuu muda mrefu sana kabla ya sanamu za zamani za pyramid na uwakilishi mbaya wa demon Sphinx ya eneo la Jene, kwa sababu kile kitu ambacho tumeonyesha ni uwakilishi, lakini uwakilishi mbaya wa demon. Ile ni demon ambayo ni ya umbo la simba, ndio ile wanaita Sphinx, kwa sababu ni Sphinx ni ile ambayo wameita pale yani ni demon, yes, ni uwakilishi wa demon, lakini waliwakilisha tofauti na gisi inavyotakiwa kuwakilishwa. Hilo ndio jambo ambalo natakiwa kulielewa ndugu zangu.
Kwa hiyo maana yake kabla pyramid hazijajengwa, kabla hawajaweka Sphinx, Wonja ambaye ni Mutopeda Mundi, ambaye ni nabii, alikuwa tayari ameshayaona hayo maono. Alikuwa tayari ameshaona kipindi hicho ambacho mzaliwa wa kwanza atakuja. Yeye atakuja kabla hata hizo piramidi za Misri hazijajengwa, kitambo kabisa, miaka maelfu kabla hazijajengwa. Anaendelea kusema na vile vile sasa mtetezi mkuu baada ya sanamu za zamani za pyramid na uwakilishi mbaya wa Demon Sphinx ya eneo la Jene ili kuwakomboa. Oloba. Yaani kupenda kusema kwamba ndugu zangu, hapa wanaongelea mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Yaani mzaliwa wa kwanza yeye atakuja muda mrefu kabla hawajajenga hizo pyramid, bali kutakuja baadaye sasa huyo wa kwanza ambaye ni Kristo, ambaye ni Jokisabe, ambaye ni Mwokozi, yeye atakuja muda mrefu sana kabla hawajajenga hizo piramidi ambazo ziko hapa. Lakini wakawaambia kwamba na baadaye sasa kutakuja mtetezi ambaye yeye atakuja baada sasa ya piramidi kujengwa na Sphinx kuwepo. Ndiye mzaliwa wa pili ambaye tuko naye katika kipindi hiki, ambaye ni Zulula 100 Mukudumane Kombo Muenjedi. Kwa hiyo tuko ndani ya unabii wa Wonja ambao alitoa katika Wonja sura yake ya 19 mstari wa 20. Hapo kwanza tunaanza kufanya tofauti kati ya Kristo wa kweli na Kristo wa uongo. Kwa hiyo Kristo wa kweli yeye alikuja kitambo, miaka maelfu maelfu. Kwa hiyo hata wazungu kabla wajaja na historia zao, kabla wajaja na hizi dini zao barani Afrika ambao wanaita Afrika, watu weusi walikuwa tayari wameshamjua Kristo wa kweli, ameshaondoka kitambo, muda wa kutosha. Narudilia tena, kabla wazungu hawajaja na hizi dini zao, kabla Waarabu hawajaja na hizo dini zao, watu weusi walikuwa tayari wameshamjua Kristo wa kweli ambaye alikuwa ni mweusi Jokisabe. Alikuwa ameshaondoka muda wa kutosha sana, miaka maelfu na maelfu kabla hawajaleta Ukristo na huyu Yesu wao ambao waliunda kwenye miaka 2000 iliyopita. Ni kitu cha kushangaza zaidi sana, utakuja kuona unasema kwamba oh, Yesu amekuja miaka 2000 na dunia hivi tuko 2023. Tuko miaka 20, 2023. Kulingana na kitu gani? Dunia tangu dunia iwepo hivi ni miaka 2023, ni kitu gani? Au kwa sababu Yesu amekuja kila kitu kimeanza kwenye sifuri. Na mama yake pia alianza kwenye sifuri, aliyemzaa. Anapoulizwa una miaka mingapi? Imepunguzwa kwa sababu mtoto wangu amezaliwa, mimi nimekuwa na sifuri, tunaanza na zero. Inaeleweka hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo walibadilisha ambayo hayana hata mbele wala nyuma, kwa sababu huyu wanayeita wanaweka tu moja kwa moja kwamba Yesu amekuja, kila kitu kimebadilika, kila kitu stop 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 stop, alafu tunaanza kwenye sifuri. N'importe quoi. Alafu watu wanasherehekea 2023 kulingana na nini? Dunia iwepo dunia ni miaka mamilioni, milioni na mamilioni, hata miliati, jinsi wanavyosema. Dunia ipo tu hapa. Wao wamekuja hizi siku mbili wanaanza kusema kwamba wao wanajua kila kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea ndugu zangu. Kwa hiyo mkombozi yupo. Hatuongelee mkombozi kwa siku ya leo ambaye ni tunasema mkombozi kwa namna ya mtetezi. Tunaongelea Kristo Mwokozi mwenyewe, mzaliwa wa kwanza ndio tunagusia hapa. Hatutagusia zaidi sana mzaliwa wa pili, maana sio tema ya siku ya leo. Tunaongelea mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo huu nabii nyote mmeona Wonja 19:20 anaongelea watu hawa wawili. Ndani ya Biblia za kisasa mnaweza mkaona atawatumia mkombozi ambaye atakuja kuwatetea, vitu kama hivyo. Wakaficha ili wasiweke kabisa kabisa kwamba kuna watu wawili ambao watakuja. Maana walijua kwamba taifa likitambua kwamba kutakuja mwingine ambaye atakuja, haya mambo yote wasingeliyafanya. Ndio maana walitakiwa kuficha na kuweka mambo ambayo si mazuri. Sasa watu wanaweza kujiuliza sasa, imani sawa, umesoma hapo, wamesema mwokozi mkuu atakuja kabla muda mrefu kabisa kabla ya ujenzi huo wa pyramid na Sphinx. Sasa udhibitisho utakuwa upi kweli kweli kwamba walikuwa wakiongelea kuhusiana na Jokisabe, ikiwa kwamba Wonja kweli kweli aliongelea Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe katika Wonja 19:20 wanapoongelea kuhusiana na mwokozi mkuu. Ndio maana tunaenda ndani ya kitabu cha Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli, kitabu cha Kudumanemula sura ya 33 mstari wa 19 hadi 20. Narudilia tena, Kudumanemula 33 19 20 inasema hivi: Wazungu na damu mchanganyiko wakamzunguka. Kuna mkato. Ni wakati fulani ambapo Kristo wa kweli Jokisabe yuko barani Afrika, maana hakutoka barani Afrika kimwili, alikuwa tu hapo barani Afrika wasi, hakutoka kimwili. Lakini kipindi hicho wazungu nao pia walikuwa wanaishi katika bara la Afrika kama kawaida, walikuwa na maeneo yao, walikuwa wakiishi pamoja na watu weusi. Hapa hakuna tatizo, maana mweusi ni mtu ambaye anakaribisha watu, hana tatizo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo walikuja wakamjia sasa Jokisabe. Ndipo wanasema hapa wazungu na damu mchanganyiko wakamzunguka wakamwambia, hadi lini, hadi lini utaweka roho yetu katika mashaka? Ikiwa wewe ni mwokozi mkuu au mtetezi mkuu, tuambie kwa uwazi. Kwa hiyo wao walichanganywa sana na kuhusiana na mafundisho ya Jokisabe Kristo wa kweli. Alafu wakaanza kusema, hatuelewi sasa, utuambie ikiwa wewe ndiye mwokozi mkuu aidha wewe ndio mtetezi, tunapenda kujua, maana tuko katika hatuelewi chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tuambie wewe ni nani? Wewe ni mwokozi mkuu aidha wewe ni mtetezi? Lakini mnaposikia hizi swali ambazo wameuliza kwa sababu hawakupenya vizuri unabii wa Wonja ambao tumesoma katika Wonja 19:20. Ingelikuwa kwamba labda walisoma na kuweka akilini vizuri, maana kulikuwa ishara fulani, kulikuwa alama ambazo zilikuwa zimewekwa wakati mzaliwa wa kwanza na wa pili watakapojidhihirisha katika hali hii inayoonekana. Kwa mzaliwa wa kwanza iliwekwa kwamba yeye atakuja kabla ya pyramid na demon ile Sphinx wakilishi bado hazijajengwa. Kwa hiyo wao ingelikuwa kwamba wana busara, wanapenda, wangeenda basi hata Misri ambayo ni Jene, waende kuangalia ikiwa kweli kweli hizo piramidi zipo tayari aidha bado. Aidha wangefanya mawasiliano na watu ambao wanaishi huko Jene ili wapate kutambua, je, kweli kweli piramidi tayari zipo aidha hapana. Maana unapotambua vizuri unabii huu wa Wonja 19:20 kwamba yeye atakuja kabla ya hizo piramidi hazijajengwa, mimi ni kwenda kuangalia ikiwa zimejengwa aidha hapana. Na hizo swali hauwezi ukamuuliza tena Jokisabe, je, ni wewe utakuwa ni wewe mwokozi aidha mkombozi? Wewe ndio mwokozi kumrazi aidha mtetezi? Mtetezi anakuja yeye baada sasa ya ujenzi huo, lakini mwokozi atakuja, mwokozi mkuu atakuja kabla hawajajenga. Mnaona hicho kitu? Lakini wao hawakuangalia hizo ishara ambazo ziko nyuma. Wao waliangalia mtu ambaye wanamuona tu pale, hilo tu. Utuambie wewe ni mwokozi aidha wewe ni mtetezi. Hilo tu ndio waliloangalia zaidi sana. Sasa hilo ni jambo ambalo walisema, bali Kudumane Mulambani Jokisabe atawapatia jibu, maana walipenda kujua ikiwa yeye ndiye mwokozi mkuu aidha yeye ni mtetezi. Utuambie kwa uwazi, maana walikuwa tayari wameshajua na walikuwa wanapenda kupanga njama namna gani wanaweza wakamaliza Jokisabe. Sasa jibu la Jokisabe kwenye mstari wa 20 nasema, Jokisabe akawajibu, niliwaambia lakini hamsadiki. Kwa hiyo niliwaambia kwamba ni mimi mwokozi mkuu, lakini niliwaambia hilo lakini hamkusadiki. Matendo ninayoyafanya katika jina la Loba yananishuhudia mimi. Huyo ndiye Jokisabe ambaye anawajibu. Kwa hiyo hicho kilikuwa kipengele cha kwanza, ili kuwapa mwanga kidogo, ili kuwaonyesha kwamba Kristo wa kweli ambaye alikuwa mweusi hana uhusiano wowote na huyo wanayeita Yesu ambaye ni Kristo wa uongo. Hapana. Hana uhusiano wowote na huyo wanayeita Yehoshua Amashia. Hana uhusiano wowote na huyo wanayeita Isa. Hana uhusiano wowote na huyo wanayosema sijui ni mwokozi, ni mkombozi wao, ambaye wanaweza wakaita kwamba labda ni mwana wa Mungu, wengine wataita kwamba ni Mungu mwenyewe. Hana uhusiano na hayo yote. Kristo wa kweli Jokisabe. Hilo ndio lilikuwa kipengele cha kwanza, ili kuonyesha utofauti kati ya Kristo wa kweli na wa uongo, na kuwapatia kidogo ni lini ambapo Kristo wa kweli amekuja. Kwa hiyo Kristo wa kweli amekuja zaidi ya miaka 5,000, zaidi ya miaka 10,000, zaidi ya miaka hata 15,000, miaka 15,000, miaka 20,000, zaidi ya hapo. Ili tupenda kuwapatia hata picha kulingana hata na Biblia jinsi inavyotuonyesha Tumechukua tu kuhusiana na hiyo historia tu ambayo ni ya piramidi ambazo ziko pale, maana ni unabii ambao tayari uliwekwa. Na hizo piramidi ziliachwa pale pale. Ulimwengu wa kiroho uliamua kwamba zibaki pale pale ili unabii upate kutimia na watu wapate kutambua. Ndio maana vitu vingine vyote vilivyo vingi vilibomolewa, wakabomoa mambo mengine, lakini hivyo viliachwa pale, vibaki pale pale ili kwamba unabii upate kutimia wa kitabu hiki cha Wonja kumrazi sura yake ya 19-20. Kwa hiyo tayari umepata angalau picha kidogo, alama na muda kidogo ambapo Kristo kweli alikuja. Tunaenda kwenye kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 55 mstari wa 57 hadi 66. Kudumanemula 55 57 mstari huyo hadi 66. Na kabla ya kusoma, ndugu zangu, natakiwa kujua kwamba Jokisabe alipokuwa bado hapa duniani alitoa tahadhari kuhusiana na makristo wa uongo ambao watakaokuja baada yake. Sikilizeni kwa makini. Kabla hajaondoka, Jokisabe aliongelea kuhusiana na makristo wa uongo ambao watakuja kabla yake. Sasa watachukua hayo ambayo Jokisabe aliyaongea, watabadilisha mahali ambapo amezaliwa, watabadilisha rangi yake na kumweka kwamba alikuwa ni mzungu. Watamuunda muhusika mwingine ambaye watamuita kwamba yeye ni Yesu, Isa, Yehoshua, Amashi. Watawaambia kwamba katika kitabu cha Mathayo sura yake 24 kwamba huyu wanayeita kwamba ni Yesu ataongea na mitume akisema kwamba wafanye angalisho, wajiadhari zaidi sana, na mtu asiwapotoshe kwamba kuna wengi ambao watakuja kwa jina lake na wao watajiita kwamba ni Kristo. Walisema hivyo, lakini jiulize mimi, wakati anaposema hivyo, hata kuwataja hao makristo ambao watakuja baada yake hawezi akawataja. Kwa hiyo mkiangalia vizuri hii historia ya huyu wanayeita Yesu, wanapenda kumaanisha kwamba, na yeye anapenda kumaanisha kwamba kabla yake hapakuwa nini. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24, anapenda kumaanisha kwamba kabla yake hapakuwa makristo wa uongo. Yeye anapenda kuwaambia kwamba hey, baada yangu kutakuja makristo wa uongo. Lakini sisi tunajua katika historia ya huyu anayeita Yesu kulikuwa makristo wa uongo ambao walikuja kabla yake, na wale wengine ambao watakuja kabla nani baada yake ni kwa nini hakuwataja? Kwa nini hakuwaweka wazi tujue na tutambue ni akina nani? Lakini kwa sababu ni Kristo ambayo ni wa uongo na ni historia ya Jokisam ambao walienda kuiba, hawakuweza kuweka kila kitu wazi. Kama jinsi nilivyosema, Kristo maana yake ni mpako wa mafuta. Ndio maana huyu anayeita kwamba Yahweh Elohim El Shaddai Yehova anasema ndani ya Biblia za kisasa kwamba oh, msiwaguse masihi wangu, aidha msiwaguse Kristo, aidha wapakwa mafuta wangu, wala msiwazuru manabii wangu, kwa sababu Kristo ni mpakwa mafuta. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Ili nagusia zaidi kwa sababu ni jambo ambalo watu wanachanganya sana. Ikiwa tunaposema kwamba Kristo ni mpakwa mafuta, ndivyo ilivyo, sio kwamba Kristo ndio Yesu. No, hapana. Yaani unaposema Kristo ni kitu kingi, haujamaanisha. Ndio maana hata yule wanayeita Daudi alikuwa ni Kristo pia. Nani Daudi ambaye alikuwa mfalme alipakwa mafuta na nabii Samueli. Na wakati anapopakwa mafuta tayari ameshakuwa Kristo. Yaani Daudi alikuwa Kristo, lakini alikuwa Kristo mfalme katika lengo la kuwafanya nini? La kuwaongoza taifa. Ndio maana yake. Alikuwa Kristo kwa namna ya mfalme. Sikilizeni kwa makini, kwa kuongoza taifa. Lakini pia kuna Kristo mwingine ambaye yeye atapakwa mafuta ili kwamba awe nabii. Yaani huyu atakuwa Kristo nabii. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Huyu atapakwa mafuta ili kwamba awe nabii. Yaani nabii kuwa nabii naye pia anapakwa mafuta. Yaani ni Kristo ambaye ni nabii. Bali pia sasa kuna mwingine ambaye yeye atapakwa mafuta, yeye atakuwa Kristo katika jukumu la ajabu, katika jukumu la kuokoa, la kuondoa kosa, kuondoa dhambi ndani ya taifa la watu, ambaye huyu ataitwa Kristo, ambaye atakuwa mwokozi katika lengo la kuwaokoa watu katika dhambi ambayo wameingia ndani yake. Huu ndio tofauti wa namna gani unaweza ukaita Kristo, Kristo, Kristo. Kuna Kristo kulingana na mfalme, kuna Kristo ambaye ni nabii, na kuna Kristo ambaye ni mwokozi.
mkuu ambaye anaondoa, yeye ndio ana uwezo wa kuondoa dhambi. Yeye ndio ana uwezo wa kuondoa dhambi za taifa. Na huyu ndio Kristo mkuu ambaye tunaita hapa Jokisabe Aiza Kudumanemula. Ndio maana tunaenda kusoma katika Kudumanemula sura yake ya 55 mstari wa 57 hadi 66. Kama jinsi nilivyosema, Kristo aliwaambia watu kitu kitakachotokea hapo baadaye. Jokisabe akawajibu, jihadharini mtu asiwadanganye, kwa sababu wasioanzishwa wengi pamoja na wazungu na damu mchanganyiko watakuja na kudai cheo changu na kusema mimi ndiye Kristo, na watawadanganya watu wengi. Hayo tunayaona hata kipindi hiki. Manabii wengi wa uongo watatokea, nao watawapotosha watu wengi, kwa sababu muda fulani baada ya kuondoka kwangu zitatokea katika kila ustaarabu hadithi za uongo za kuwepo kwa makristo wa uongo kutoka kwa mawazo potovu ya wale wote wasiojua ukweli. Watawapa majina ambayo yatajulikana kwa nyakati zao chini ya majina ya. Hapa sasa Kristo anaanza kuwataja manabii wa uongo ambao watakuja baada yake. Adad, Apollo, Dionysos. Kuna nani moja ambaye iko wazi? Yes, Renatus, acha nifunge. Yes. Kristo anaanza kutaja sasa manabii wa uongo ambao watakuja baada yake. Adad, Apollo, Dionysos, Bashush, Orpheus, Osiris, Serapis, Horus, Zoroaster, Mitra. Renatus, unaweza kuangalia nani yako inafunguka funguka. Inafunga inafunguka. Horus, Zoroaster, Mitra, Alkides, Atis, Krit, Bali, Buddha, Krishna, Yesu, Yezu, Yehoshua, Yoshua, Yeshua, Lesus, Ixius, Yesus, Jesus, Leshu, Yushua na zaidi. Haya ndio majina ambayo ya Makristo wa uongo ambao watakuja baada ya Kristo wa kweli ambaye alikuwa ni mweusi ambaye ni Jokisabe alitaja. Ndio maana tuende polepole, mtaelewa kitu. Mtaelewa kitu ndugu zangu. Huyu Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe ndiye aliyekuwa Kristo wa kwanza kuwepo katika hali hii inayoonekana. Muelewe vizuri kwa namna ninavyosema kuhusiana na upande wa ukombozi. Lakini sasa muangalie na mtafakari vizuri. Wakati waliposema kwamba huyu Yesu wao amekuja miaka 2000 iliyopita, kuna Makristo wengine ambao waongo ambao walikuja, si ndio? Mnaona wakina Ozirisi, wa Buddha, wa Krishna ambao tumesoma hapa, wao wote walikuja kabla ya huyu Yesu ajaje. Sikilizeni kwa makini. Wa Urusi, wa Ozirisi huko Misri, wote walikuja kabla ya huyu Yesu ajaja. Sikilizeni kwa makini. Sasa huyu unaposema Ozirisi za Urusi, hata Buddha wanasema alikuwa na wanafunzi 12. Musome historia vizuri. Sijui alibadilisha maji kuwa divai, alitembea juu ya maji. Yaani mambo yote ambayo huyu Yesu baadaye alikuja kufanya, wao walikuwa tayari wameisha yafanya. Jiulizeni, hivi walijua kwamba huyu Yesu ambaye atakuja miaka 2000 atakuwa na wanafunzi 12, atatembea juu ya maji, atabadilisha maji kuwa divai? Ni haya mambo yote waliyapata wapi kabla ya huyu Yesu kwanza mwenyewe ajaje? Na kweli Yesu naye anakuja, anakuja anaingia katika dunia, anachagua wanafunzi 12, anatembea juu ya maji, anabadilisha maji kuwa divai. Vile vile kama gisa kina Urusi, za Ozirisi wote wa Mito, wa Buddha, gisa walivyofanya naye pia anakuja kufanya. Amuoni kwamba kuna jambo ambalo aliendi vizuri. Amuoni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Alafu sasa anakuja kusema kwamba watakao kuja watakuwa wanyang'anyi, watakao kuja ni Makristo wa uongo. Sasa wale ambao walikuja kabla yako, hilo hawezi akaongea. Maana yake ni kitu gani? No. Kristo wa kweli ndiye aliyekuwa. Historia zote ambazo tumesoma za hawa kina Buddha, wa Osiris, wa Horus, ilitoka kwenye historia ya Kristo wa kweli. Yaani wote walianza. Kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba ambaye Kristo mzaliwa wa kwanza ambaye alizaliwa katika Afrika ya Kati, alizaliwa humu. Yeye waliokuwa wa kwanza kubadilisha historia ya Kristo wetu ambaye ni mweusi, ni sisi weusi kwanza. Sikilizeni kwa makini. Ni sisi weusi ndio tulikuwa wa kwanza kubadilisha historia ya Kristo wetu wa kweli. Yaani ni wale watu weusi ambao hawakuwa wanapenda kusikiliza ukweli ambao walikuwa wakifanya mambo yao. Sasa wewe unakuja kuambia, hey, sio vizuri, mwache hivi. Maana na wewe unajichukulia kama nani? Unaona mambo kama wao watu wapo hadi wakati huu.
Ndio maana unaposema ukweli wengine wanatutusi. Mzaliwa wa pili anaitwa Zulula 100. Hao wengine wanaandika huko Zuglu, Azula, vingine, kwa sababu wanakerwa na kile anachokiongea hicho tu. Na hivyo ndivyo wanavyoanza kubadilisha. Kuliko kumuita Jokisabe, wao wakabadilisha wakasema oh, anaitwa Jeki. Jeki la Njambe Enono ndio jina la kwanza la Kristo Jokisabe kubadilishwa na watu weusi. Historia wakaibadilisha. Na baada ya hapo sasa, hey, hawa wa Misri nao pia baadaye sasa nao pia wakachukua hiyo Jeki na historia ambao tayari wameshabadilisha, wakapiga historia yao ambapo wakaleta huyu anayeita Osiris. Unaona hicho kitu. Na baadaye nani staarabu zingine zikapita majina kulingana na kila staarabu, aidha ustaarabu majina yanabadilishwa. Leo ataitwa fulani, kesho anaitwa mwingine kulingana na lugha ambayo itatawala katika kipindi hicho. Sasa ndipo hadi wakafika sasa kwa huyu Yesu. Yaani ni kulingana na nini? Yesu anasema kwamba amekuja miaka 2000. No, sio kwamba amekuja. Kwa sababu nyuma tutaenda kugundua ni nini ambacho kipo. Yaani ni muda ambapo sasa waliweka hilo jina sasa. Yaani wakabadilisha hilo jina wakaliweka sasa Yesu, kwa sababu wanapojua kwamba hili tayari limeshaanza kujulikana kwamba ni uongo, wanabadilisha, wanaingia katika kitu kingine. Hivi tayari wameshajua kwamba Yesu huyu kwa wakati huu ni mwongo, watu wameshajua. Wanarudisha watu tena wapi? Nyuma. Kwa nani? Kwa huyu anaita Osiris. Ndio maana weusi wengi wanasema oh, sisi hatupendi tena hizi dini, ni dini za wakoloni, tunatoka. Ni vizuri, lakini wanaenda tena kuingia katika huyu huyu demon ambaye yuko nyuma ya hicho kitu. Na hiyo ndio hatari ambayo ipo, ndugu zangu. Hapo tutafika. Kwa hiyo Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe alitoa taarifa mapema kuambia kwamba kutakuja makristo wa uongo ambao katika haya mambo ambayo tumesoma haya majina ni kulingana na staarabu mbalimbali. Wakati fulani watakuwa wanamuita Adad. Hivyo huyo Yesu hajawahi kujulikana. Kwa wakati mwingine ataitwa Buddha. Na ni kipindi hicho watu wanaamini huyu ndio Kristo tu, ndio Kristo tu. Wakati mwingine wanakuja Krishna, ni huyo tu, ni kipindi hicho hivyo. Wakati mwingine sasa anakuja anaitwa Yesu, unaambiwa hey, nyuma huyo sio wa kweli, wameunda. Hey, nendeni kule nyinyi, mnasema namna gani? Hamjui hata kitu. Hey, nyinyi no, kwa sababu hawajui ni nini ambacho kinaendelea. Hichi ndio kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Jokisabe, Kristo wa kweli, alitupatia tahadhari kuhusiana na hilo. Lakini hakuishia hapo. Jokisabe ataendelea kusema, na msikilize tena kwa makini. Anasema hivi kwenye mstari ambao unafuata: Kristo wa uongo mwenye ushawishi mkubwa zaidi wakati wa udhihirisho wa wapili atakuwa na jina la Yesu Kristo, kwenye mabano Yesu. Ndivyo Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe alitabiri na kusema kwamba kweli haya majina yote yatakuwepo, lakini wakati ambapo mzaliwa wa pili atakapojidhihirisha yeye, Kristo ambaye atakuwa Kristo wa uongo ambaye atakuwa na ushawishi mkubwa katika kipindi cha udhihirisho wa mzaliwa wa pili ataitwa jina la Yesu Kristo. Na ndivyo ilivyo tu. Na ndio huyu ambaye yuko hapo, mzaliwa wa pili tuko naye kwa sasa hivi, na Yesu Kristo ndiye anayetawala kwa wakati huu. Wengine watasema kuna wengine, lakini ni yeye ndio anatawala. Na ndio maana sisi tunajikita zaidi sana kuambia ndugu zangu, hey, tumedanganywa, tumedanganywa ya kutosha. Kwa hiyo Kristo wa uongo mwenye ushawishi mkubwa zaidi wakati wa udhihirisho wa wapili atakuwa na jina la Yesu Kristo, ndani ya mabano Yesu. Hawatampitisha tu huyo Kristo wa uongo, yaani kwenye mabano Yesu Kristo, kuwa mimi, bali pia kama Mungu wao wa uongo. Hivi ndivyo Kristo anavyosema, Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe, kwamba hawatasema kwamba yeye ni mimi, kwamba yeye ni Kristo, bali pia watamchukulia kwamba ni Mungu wao. Na ndivyo ilivyo, watu wanasema leo, wewe ni nani? Wewe ni Kristo. Yesu ni nani? Mungu. Oh, wengine mwana wa Mungu. Oh, yeye ndio Roho Mtakatifu. Yaani ndio hivi, kwa sababu yote yalitabiriwa na alielezwa mapema. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, kila andiko, aiza gombo, sawa ni vile vifurushi, aiza kitabu chochote kile kitakachokubali uwepo wa huyu wanayeita Yesu mwana wa Maria, haijalishi ni namna gani watakavyomuita kwa majina mengine yote ambayo mnayajua katika dunia hii kwamba ni mkombozi, mjue na mtambue kwamba vitabu hivyo vyote viko chini ya ushawishi wa shetani mlima bobe roho mbaya, kupitia demoni za kidini za daraja la juu. Maana Kristo wa ukweli ambaye ni Jokisabe ameshatabiri hayo, ameshatueleza wazi wazi. Ni kwetu kukubali aidha kukataa, lakini tayari taarifa imefika. Ujumbe ndio huo. Anaendelea kusema, Kristo aliyemaliza, watamfanyia vielelezo vya sura ya mwanaume mzungu na mara nyingi wa jamii ya damu mchanganyiko juu ya mbao mbili ambazo wataziita msalaba. Hivyo ndivyo Kristo wa kweli Joe Kisabe anavyosema mambo yatakayokuja, kwamba watamwekea pale, wataweka mbao mbili ambao watawatengeneza msalaba, watamweka kwamba oh, ndio huyu amekufa kwenye msalaba. Haya yote watafanya hivi. Tambueni hilo litafikia. Akatabiri hivyo, na kweli tunaliona Yesu amewekwa kwenye msalaba. Ni kawaida, kwa sababu tayari alikuwa tayari amesha tabiriwa. Kwa hiyo Joe Kisabe aliona hichi kipindi ambacho tupo, kwa sababu yeye yuko nje ya kila kitu. Tukasema hapa tunaongea, anajua na yupo, anaona, anatuongoza, anatusaidia kupitia hata mdogo wake ambaye ni mzaliwa wa pili. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kujificha kwake. Hata niwaambie kidogo, mnaona Biblia kala tambali, hata mnapochukua tuseme hizo Biblia za kisasa, si mnasoma kitabu cha Ufunuo? Ufunuo ni nini? Ni mambo ambayo yapo, yaliyopita, yatakayokuja, si ndio? Sasa mambo yatakayokuja kwa nini? Ni kwa sababu yameshajulikana. Shetani atafungwa, kutakuwa miaka 1000 atafungwa, baadaye utakuwa hivi, baada ya hapo kutakuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kwetu sisi ambao tuko katika hali hii inayoonekana, mambo ni mapya, hatuyajua, hatujui kesho itakuwa namna gani, lakini ulimwengu wa kiroho wao unajua tayari kila kitu. Kwa hiyo mambo yote ambayo manabii wanaona ufunuo kuhusiana na mambo ambayo yatakuja baadaye ni kwa sababu mambo hayo tayari yapo. Ndio maana katika ufahamu mwingine shetani hayupo, ameshahukumiwa kwa roho za agizo kula vitu la kitu. Lakini kwetu sisi shetani yupo, si anatusumbua, demon zipo na mengine. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani, sasa sehemu gani unapopatikana. Kwa hiyo kwetu sisi yupo, demon zipo, malaika walioanguka wapo, lakini wao tayari wameshatuambia kwamba atafungwa, atafanywa hivi, yaani kila kitu kimeshamalizika. Ndio maana ukweli upo hapa. Wengine wanaweza wakasema nendeni kule nini, hata useme wewe nendeni kule, kwa sababu ni ukweli ambao utaokoa dunia yote mzima kwa wale ambao watakubali ukweli. Maana hakuna nguvu ambayo inaweza ikasimamisha ukweli kwamba usiongelewe, haiwezekani, haipo, kwa sababu kila kitu kimemalizika. Ndio maana ndugu zangu, ni vizuri kuchunguza. Tunapoongea hapa, mnaenda kuchunguza vizuri, sio kuaminishwa tu. Wewe mwenyewe unatumia busara na akili kusema kwamba je, naleta mantiki hapa, alafu unatumia busara na unafanya uamuzi ambao ni mzuri kabisa bila kusukumwa na mtu, aweza kuchochewa na mtu mwingine kwamba oh, muje oh, ndio mzaliwa pili. Tunapenda watu ambao wanatafakari nao pia wanaona kwamba huu ni ukweli, haiza hapana. Kwa hiyo watamfanyia vielelezo vya sura ya mwanaume mzungu na mara nyingi wa jamii ya damu mchanganyiko juu ya mbao mbili ambazo wataziita msalaba. Sasa ni kitu gani ambacho kinajificha katika hizo picha? Maana tunajua kwamba kuna picha nyingi sana ambazo wanawakilisha huyu anayeita Yesu. Kuna mara ambao wanaweza wakamwakilisha kama vile ni damu mchanganyiko ambao wanasema chotara, metisi. Kuna wengine ambao wanamwakilisha kwamba ni mzungu kutoka usijui Ulaya, wengine kama vile Mwarabu, wanamwakilisha hivyo. Kuna picha sana za kutosha zaidi sana. Uwakilishe huu ni uwakilishi. Lakini tunajua nyuma ni kwamba kabla ya hizo picha zote ambazo mnaziona kwenye internet, kwenye Google za kuhusu huyo Yesu, kulikuwepo kwanza picha moja ambayo ilianza. Ni picha kutoka katika kanisa la Katoliki. Maana Yesu mnayeabudu, wale ambao wanaabudu, sio nyinyi ambao mmekubali ukweli huu ndugu zangu. Wale ambao wanaabudu huyu Yesu ni Yesu ambaye aliletwa na kanisa Katoliki. Ndio maana mimi nashangaa wengine wanasema Katoliki, misalaba, nyote mmetoka huko, nyote ni huko. Kwa hiyo yule Yesu ambaye Katoliki ameleta ndio watu wote wanaabudu. Ndio huyu huyu. Lakini Wakristo wakatoka, sijui hawakufurahia, hawakupata kile ambacho walipenda. Wakaitwa Protestant. Sisi hapa. Wakabeba Yesu, wakambeba msalaba pia, lakini wakaacha kuweka Yesu kwenye msalaba. Katoliki wao wakamweka Yesu kwenye msalaba. Lakini wao watu wanatumia msalaba kwa sababu ni kitu kimoja. Lakini kabla ya hapo kulikuwa mtoto wa papa ambaye anaitwa Borgia. Ndio picha ambayo walianza kwanza kuichora kwa sababu waliona kwamba msalaba utakuwa utupu. Hapana, tuweke mtu fulani, aza mwanadamu fulani tuweke. Ndio wakaunda wakasema okay, tuweke mtoto wa papa fulani, alafu wakaanza kuweka. Baadaye sasa wakacheza filamu zingine, ndio wanaanza kuweka sasa waigizaji, huyu anacheza yeye ni Yesu, mambo mengine, alafu wanakuja. Na weusi walio wengi, hizo picha mtazikuta zimo ndani ya vyumba vyao, zimejaa kabisa, na wanaamini kwamba huyu ndio Yesu wao, kwamba huyu ndio Kristo wao, lakini ni uongo mtupu, nyote mnajua hivi. Sasa Kinachojificha sasa nyuma ya picha ya huyu wanaita Yesu ni kitu gani? Ni nini kilicho nyuma? Maana tunasema Yesu hajawahi kuwepo. Okay. Mimi nafikiri hajawahi kuwepo ni kweli. Lakini ni nini ambacho kiko nyuma ya hilo jina? Hichi ndio tunaenda sasa kugundua, tuende kujua. Mnatakiwa kuelewa kwamba nyuma ya hiyo picha ambayo wanaita Yesu, aidha hilo jina Yesu, wapendwa, hey, kuna roho ya ajabu ambayo yenye nguvu ya ajabu. Yaani kuna demon yenye uweza wa hali ya juu ambayo inashawishi watu wapate kumwabudu. Hiyo demon, watu wanatumia Yesu, wanaona kwamba ina nani vizuri, Jesus, I need you, I love you. Wanasema hivi, wanaona kwamba hii inapendeza, lakini hawajui nyuma kuna nini, kuna roho gani ambayo iko nyuma ya hilo jina. Ndio maana tutaenda kuitoa nje, na hiyo ndio demon ambayo inawachochea, inawavuvia hao wote wanaojiita sijui wachungaji, manabii, waprofeti, sijui wapadiri, mambo mengine. Hao wote wanavuviwa na hiyo demon ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo watampatia jina kulingana na lugha itakayotawala katika kipindi hicho. Tutaenda sasa kuwafunulia demon hiyo. Ndio maana tunaingia katika kitabu cha demonolojia. Hiki kitabu ambacho shetani mdima bobe hakipendi hata kidogo. Bamuloloma bungulane hapendi, hawapendi. Demon zenyewe hazipendi. Wale wote ambao wanafanya mambo ya kichawi hawapendi hichi kitabu, kwa sababu kinatoa siri ya mambo yote wanayoyafanya. Ikiwa kuna mtu ambaye amepagawa, hiki kitabu kinajua, kinakuonyesha kwamba hey, unapoona hiyo ni demon fulani ambayo inampagaa mtu fulani. Kwa sababu ili kupambana na adui lazima ujue adui yako ni nani. Hii demonolojia inatoa siri ya kila kitu. Ndio maana hawakipendi na hawezi wakakipenda kweli kweli. Ni hivyo. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 62 hadi 70. Inasema hivi. Ndio tunaenda kugundua hiyo demon. Watu wengi ulimwenguni kote wamesikia kuhusiana na mhusika anayejulikana kwa majina na uteuzi tofauti kama vile Yehoshua Hamashia, Yesu, Yezu, Yeshua, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mariamu na mengine mengi. Lakini kwa kweli nyuma ya picha au mhusika Yehoshua Hamashia ndani ya mabano Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, hujificha demon, ndege mseto ya kivita yenye nguvu ya daraja la juu inayojulikana kwa jina halisi la Mitele. Mitele. Yaani demon inayovuvia watu wote wanaokubali uwepo wa huyu Yesu. Haijalishi majina yote ambayo watatumia, inaitwa kwa jina la Mitele. Hii ndio demon ambayo iko nyuma. Unaposema oh Yesu, hiyo demon ndio inakuja, inajidhihirisha. Hiyo ndio demon ambayo iko nyuma, inaitwa Mitele. Na tutatoa maana ya jina hilo Mitele, maana yake ni kitu gani? Kwa hiyo ndio maana tunawaambia kwamba kweli huyu Yesu hajawahi kuwepo. Hajawahi kuwepo. Bali hilo jina ambalo watu wanatumia, nyuma kuna jificha, kwa sababu roho, nyuma ya kila kitu kuna roho. Mjue hii. Nyuma ya kila kitu ambacho watu wanakifanya kuna roho. Inaweza kuwa roho nzuri, aidha roho mbaya. Hilo mlitambue vizuri. Kwa hiyo mnaweza mkasema kwamba ni jina tu, lakini hamjui katika hali ya kiroho hayo mambo yanatendeka namna gani. Kwa hiyo haijalishi hata kama Yesu hajawahi kuwepo, kwa sababu tunajua kweli kweli kwamba mkiangalia katika hilo wanaloliita kwamba ni Agano la Kale, wapendwa, hamwezi mkaona utabiri wowote kuhusiana na ujio wa Yesu. Hakuna. Hajawahi kuwepo, hajatabiriwa hata katika hilo wanaloita Agano la Kale. Najua wengine wataenda kuingia kwamba imani mbona Isaya sijui 9:5 inasema kwamba mtoto amezaliwa kwetu, mambo mengine. No, haikuandikwa kwamba ni Yesu hapa. Haikuandikwa kwamba ni Yesu. Ni mtu mwingine ambaye angezaliwa kipindi hicho, ambaye tunajua kwamba alikuwa, mnaweza mkasoma, hakuwa Yesu. Alikuwa Eliakimu ambaye wanaongelea hapa. Watasema kwamba mbona Isaya tena alisema kuhusiana kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mwana naye huyu mwana ataitwa Emmanuel. Emmanuel sio Yesu. Na hata kwenye Mathayo kule malaika alikuja akasema Maria utazaa mtoto, akasema utamuita jina lake Yesu. Hakusema kwamba utamuita Emmanuel. Ina maana nyinyi mna wale ambao wanaamini hivyo wana akili sana kuliko huyo malaika ambaye alikujia Maria. Yaani huyo malaika alikuwa amesahau kwamba huyu mtoto ataitwa Emmanuel. No. Malaika alikuwa anajua kwamba mtoto ataitwa Yesu, ndivyo alivyosema. Sasa Emmanuel namna gani? Alafu baadaye anakuja kuzaliwa anaitwa Yesu.
Alafu tena chini wanasema ili litimie lile andiko la unabii wa Isaya, akaitwa Emmanuel. Hawana hata aibu. Lazima wamtafutie sehemu ambapo ataingia tu. Lazima wamtafutie sehemu ambapo naye pia atajulikana kwamba alikuwepo. Emmanuel sio Yesu. Watu wasome ndani ya andiko lote, ambapo mtoto atakapojua kuacha mabaya na kutenda mema. Ikiwa Yesu aliwahi kutenda dhambi, basi atakuwa ni Emmanuel kulingana na jinsi mnavyosema, kwa wale ambao wanaamini hivi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalitendeka. Kwa hiyo demon inayoshawishi wote wanaojiita kwamba ni Wakristo, hata kwa wale wengine wote ambao si Wakristo lakini wanaoamini uwepo wa huyo Yesu, wanaweza wakamuita kwa majina mengine yote. Haya, Yoshua, Isa, wote wanashawishiwa na demon hiyo inayoitwa kwa jina la Mitele. Mitele ndio iko nyuma ya hilo jina ambalo watu wanatumia kwa wakati huu. Na Mitele maana yake ni kugeuza. Yaani wanageuza na kufanya kutoweka. Yaani wanapenda kutowesha historia ya Kristo wa kweli. Lakini waliwezekana kwa sababu ndio hili ambayo inarejeshwa na mzaliwa pili. Ndicho walichopenda kukifanya, lakini haikuwezekana. Na kuwageuza watu, yaani waache ukweli waingie katika mambo ambayo ni ya uongo tu. Ndivyo ilivyo. Hilo ndio lengo la huyo wanaihita Yesu, ambaye nyuma ni demon ambaye inaitwa kwa jina la Mitele. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa tena ni kwamba huyu wanayeita Yesu kwa wakati huu anaitwa Yesu, anaitwa Yesu Kristo. Lakini kwa kipindi kingine hakuitwa Yesu, hakuitwa Yehoshua Masihi. Aliitwa jina lingine, aliitwa majina mengine. Ili ndio muelewe vizuri. Kipindi hichi anajulikana Yesu, Yesu Kristo. Lakini kipindi kingine alikuwa na jina lingine. Ninaposema anaitwa, yani ni hiyo demon ambayo iko nyuma, ambayo kila staarabu inapita pita kwa majina, inaitwa kwa majina, lakini yenyewe ndio iko nyuma tu. Huko anaitwa Yesu Kristo, lakini nyuma ni hiyo demon. Anaenda Misri anaitwa Osiris, lakini yeye ni hiyo hiyo Mitele ndio iko nyuma. Anaenda sehemu nyingine anaitwa Buddha, ni hiyo hiyo demon tu ambayo iko nyuma, ambayo ni Mitele. Anaitwa sehemu wakati fulani anaitwa tena Krishna, ni hiyo hiyo demon ambayo iko nyuma. Hili ndio mnatakiwa kulielewa. Lakini majina yanabadilika kulingana na staarabu na lugha, kipindi tofauti tofauti. Nafikiri hala hili kumrazi hili hapa limeeleweka vizuri. Sasa niwaambia kwamba hiyo demon sio tu kwamba imejulikana kwa wakati huu. Tangu awali, tangu zamani. Bibèl, nani, demonologia inaendelea kuongea. Inasema hivi, swali ni Mitele ni nani? Hiyo ndio swali ambayo inaulizwa humu, ili sasa wawaelezee sasa Mitele ni nani. Mitele kwenye mabano Yesu, kwa sababu ndio wakati huu anajulikana kwa jina la Yesu, ni demon, ndege mseto ya kivita na kidini. Sikilizeni kwa makini, yenye nguvu, nusu samaki na nusu mwana kondoo kwa wakati mmoja. Nasimama kwanza hapo. Ndio maana alipokuja wanasema Yohana Mbatizaji anasema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za watu wote. Kwa nini mwana kondoo? Kwa nini mwana kondoo? Alipobatizwa na Yohana Mbatizaji ilibidi ndege itoke juu. Kwamba sijui Roho Mtakatifu alishuka kama vile njiwa, na njiwa ikawa. Maana yake ni kitu gani? Anapokuwa kule sijui lazima mikate imeisha, sijui akafanya akaongeza nani samaki ambaye alikuwa na samaki wawili, kwa sababu lazima agusie hayo mambo ambayo yanamhusu yeye mwenyewe. Watu hawawezi wakaona. Ndio maana demonology inatuambia hapa kwamba Mitele ni demon, ndege mseto ya kivita na kidini yenye nguvu, nusu samaki na nusu mwana kondoo kwa wakati mmoja. Kwa maana katika Misri ya kale demon Mitele ambaye ndani ya mabano ni Yesu ilijulikana kama Usire, Wisire, Sire, Wosara, Osoro, Osare, Ozirise. Hivyo ndivyo ilivyojulikana katika Misri ya kale. Utakuta kipindi fulani itajulikana inaitwa Osoro, wakati mwingine Osare, itaitwa tena baadaye. Sasa kwa wakati watu wanajua Osiris.
Tulipata shuleni kule wakati tunasoma soma tuko tukaanza kuambiwa kuhusiana na hatukuwa tunaelezwa kwamba ni miungu hata kidogo. Kuna sisi wengine tulienda kujipaka hayo majina, oh, mimi naitwa fulani, oh, mimi naitwa Osiris, mimi naitwa Clovis, mimi naitwa Isis. Watu wanaelezwa, wanatufundisha shuleni, hata wenyewe wanatufundisha, hawaongelei kwamba ni demon. Wao wanaongelea kwamba labda ni miungu ambayo ilikuwa na nguvu. Nanyi pia mnaona historia, mnapigwa historia, mnasema inapendeza kweli kweli. Kumbe tunapewa historia za demon. Wakati nilipopata ufahamu nikasema, hayo ambayo tulikuwa tunasoma kina Osiris kumbe ni demon. Haya. Halafu wanapiga ngoma kabisa na mnaenda kwenye mitihani, ukikosa, wewe mtoto huna akili, mimi sina akili ya namna gani, na kumbe ni demon ndio mnatoa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tulipitia ndugu zangu. Na nyote walio wengi walipitia hilo. Walio wengi walipitia hilo wakaona ndio hivi. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yalitendeka. Kwa hiyo Osiris naye pia ni huyo Yesu. Ndio maana mtaona wakati huu, ndio maana mtaona maelezo kuhusiana na Yesu yanafanana na Osiris. Ni kawaida kwa sababu ni copy. Yesu ni copy tu ya Osiris. Ni copy ya Osiris. Kila ambacho Osiris hiyo demon ilifanya katika kipindi hicho cha kale huko Misri, ndicho wanachokibeba tu, ni yule yule. Ndio hiyo Mitra, Horus, ni hivyo hivyo. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kulielewa, aweza kukielewa ndugu zangu. Kwa hiyo wale wanaojiita kwamba ni Wakemiti, kama jinsi nilivyosema, Wakemiti wao wanasema kwamba ni vizuri watu waondoke katika hizo dini ambazo zililetwa na wakoloni, dini ambazo ni za wabaguzi. Ni vizuri, wanachokiongea ni kizuri. Lakini tatizo ni kwamba wanatoka huko tena wanaenda kuingia kwenye hiyo hiyo demon tena ambayo ni Osiris. Wao wanaenda sasa wanaamini tena huyo Osiris, na wakati kabla huyo Yesu hajakuwepo, huyo Osiris ndio alikuwa huyo Yesu kipindi cha kale. Tena huko ndio wanarejea tena, wao wanaingia tena huko kwenye huyo wanaita kwamba Osiris. Unaona? Ndio maana wengine watasema kwamba mimi sitaenda katika hizo dini, nitabaki tu nyumbani, sitakuwa na imani lolote mambo mengine. No. Ndugu yangu, katika hali hii inayoonekana, au kwa kwamba mimi si huku niko katikati, haikuagi. Yaani hata ndani ya Biblia wanakataza hilo. Ikiwa wewe si moto waweza si baridi, yani uko vuguvugu, utatapikwa tu. Maana yake kwa sababu utafikiri kwamba labda upo tu, niko afadhali. No, lazima uingie katika ukweli. Uwezi ukasema kwamba mimi siingii huko, waweza niko hapa, kwa hiyo niko sawa. No, no. Kuna demoni zingine ambazo zinakufanya kwamba tulia hapo, hivyo ni vizuri. Hizo demoni zipo. Kwa hiyo cha msingi ni kutembea kulingana na ukweli tu. Kujua na kutambua ukweli uko wapi. Basi hicho ndio kitu ambacho ni muhimu sana ndugu zangu katika hali hii inayoonekana. Sasa anaendelea kusema kwamba baadhi ya watu mara nyingi hushirikisha na kuchanganya demon Mitele ndani ya mabano Yesu na Yahweh Yehova. Yaani wanafikiri labda Yehova na huyu Yesu ni kitu kimoja. Ni kweli ndivyo watu wanavyofikiri. Baadhi ya watu mara nyingi hushirikisha na kuchanganya demon Mitele, yani ndani ya mabano Yesu na Yahweh Yehova, demon ndege incubus ya kidini ya daraja la juu. Kwa sababu demon hiyo ya Yahweh tumeshaongelea kuhusiana nayo pia ni demon aina ya ndege, hiyo tumeshasema ndege ambaye ni aina ya tai. Wengine hata kudhibitisha kwamba demon Mitele ambaye ni Yesu iliweza kuzaliwa na Yahweh, yani Yehova, demon ndege incubus ya daraja la juu. Huo ni uongo kabisa. Huo ni uongo, sio kwamba yeye ndiye alizaa, hapana. Zote ni demon, zote ni demon. Lakini Yahweh yeye ana uweza zaidi kuliko Mitele. Yaani Yehova za Yahweh yeye ana nguvu katika daraja la demons, yeye ana uwezo zaidi sana kuliko huyo Mitele, kuliko huyo anayeita Yesu. Kwa maana demon yenye nguvu Mitele Yesu ni mdanganyifu mkuu anayejifanya kuwa aina ya mwokozi kwa wale wote wa hali inayoonekana. Husema uongo, hujipinga na hudanganya kwa ishara bila wasioanzishwa kutambua, hata anapovuvia mafundisho ya uongo. Hayo tunayaona. Hicho kilikuwa kipengele cha pili. Maana kipengele cha kwanza kilikuwa kwa ajili ya kuonyesha Kristo wa kweli na wa uongo yuko wapi, na kuwapatia kidogo kuhusiana na ni lini ambapo Kristo wa kweli alikuja. Kipengele cha pili hapa tulipenda kuonyesha tu kinachojificha nyuma ya jina hilo wanaloliita kwamba ni Yesu. Sasa kipengele cha tatu na ndio cha mwisho ambapo tunaongelea sasa kuhusiana na njama dhidi ya Jokisabe. Ndio tunamaliza kwenye hicho kipengele cha tatu. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Kudumanemula sura ya 30 mstari wa kwanza hadi 14. Sikilizeni kwa makini.
Njama dhidi ya Jokisabe, yani Kristo. Siku tatu baadaye, wakati wa usiku, wakuu wa wazungu na damu mchanganyiko kadhaa walipanga njama dhidi ya Jokisabe kwa maneno haya: kukabiliana na kiongozi mkuu wa namna hii aliyewekwa wakfu, maarifa yetu wenyewe ni ya udanganyifu tu, kwa maana maarifa kama hayo hayawezi na hayapaswi kuwa ndani ya uwezo wa mtu mweusi, ingawa yeye ni mkuu aliyewekwa wakfu. Yani hapo wameingia katika njama dhidi ya watu weusi. Wanaposema Kristo wa kweli, yani wanaongelea kuhusiana na Kristo. Wanapoongelea Yesu, nani Kristo, aidha Jokisabe, kumradhi kwa sababu demon zinapenda kusumbua. Wanapoongelea kuhusiana na Jokisabe, lazima mtambue na mjue kwamba wanaongelea watu weusi. Yani wanapoongelea kuhusiana na Jokisabe, bon, najua kwamba kulipita kidogo vurugu kidogo ya network ambayo ilisumbua sumbua, ni kawaida. Tarudia tena, maana demo anazipendi mimi nigusie huu mstari, lazima nitarudia tena. Kudumanemo la 31:14 inaanza kusema hivi: siku tatu baadaye, wakati wa usiku, wakuu wa wazungu na damu mchanganyiko kadhaa walipanga njama dhidi ya Jokisabe kwa maneno haya: kukabiliana na kiongozi mkuu wa namna hii aliyewekwa wakfu, maarifa yetu wenyewe ni ya udanganyifu tu, kwa maana maarifa kama haya hayawezi na hayapaswi kuwa ndani ya uwezo wa mtu mweusi, ingawa yeye ni mkuu aliyewekwa wakfu. Kwa hiyo hivi wameingia katika njama, wameingia katika njama sasa dhidi ya Kristo wa kweli. Na huku ndio kulikuwa kuzaliwa kwa yeye wanaita Concile de Nicée, aza mkutano wa Nicée huko, namna gani watakavyoingiza huyu Yesu. Lakini hichi kilianza kwanza kabla wao hawajaonekana. Yaani haya mambo yalianza mapema sana, sio kwa wakati huu ambapo ni miaka 300 sijui na ngapi, no, ilianza mapema sana. Kwa hiyo hapo wanatuambia na wanatueleza kwamba hao wazungu na damu mchanganyiko wakuu kabisa walikaa chini wakasema, haya maarifa ya huyu mtu kweli tukilinganisha na maarifa ambayo sisi tuko nayo hakuna machi. Kwa hiyo huu uwezo hautakiwi kuwa ndani ya mtu mweusi. Hautakiwi kuwa ndani ya mtu mweusi namna gani? Na upo na umo, na itakuwa namna gani? Hayo yalikuwa mawazo yao. Na mmoja wa wakuu wa juu alianza tena na kusema, kulingana na baadhi ya walioanzishwa na baadhi ya unabii wa watu weusi, mtu huyu angetoka nje ya uhalisia huu unaonekana. Kwa hiyo walitambua kwamba huyu Jokisabe hakutoka katika ulimwengu wa kiroho, ametoka nje zaidi ya uwepo sio kuwepo. Walikuwa wanajua hili. Hata huyu wanayeita kwamba ni papa ambaye yuko pale, ambaye anamuita kila wakati ni mchawi, anajua taarifa, anajua. Hata mzaliwa wa pili ambaye tuko naye hapa anajua kwamba yupo tayari, na yeye anatambua, anajua kwamba haya mambo yote, dini zote wao wanajua. Wale ambao wako juu, sio hao wanaojiita wachungaji wanao Yesu anasema hivi, no, wale wakuu wa dini wanajua kwamba dini zote za uongo. Ni hao wanaojiita kwamba waumini na hao wanaojiita wachungaji wanafikiri labda wako katika kweli, lakini wao walio juu kabisa wanajua kwamba mambo yote wanayoyafanya ni uongo, wanajua vizuri hilo, wanalitambua. Na ndio maana wanaposikia ukweli huu inawaumiza zaidi sana, inawakera. Ndio wanatuma sasa hao wanaojiita kwamba wachungaji, nendeni muende kuazimisha. Utazimisha nini? Utazimisha moto ambao huwezi ukazimishwa. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa. Tunaendelea kusoma. Kwa ajili hiyo ni lazima tubadilishe maandishi na unabii wao kwa kubadilisha majina na rangi pamoja na maneno, lugha, mahali pa kuzaliwa. Na ndio maana wakafanya ili kwamba tusiwe tunaongea lugha zetu pia, tusiwe tunaongea lugha zetu, walifanya hivyo. Na hatimaye tutaingiza mikanganyiko na makosa, kwa sababu taifa ambalo imani lake limeibiwa halina tena utambulisho, na hivyo kuwa mtumwa wa imani zingine za uongo, yaani dini zilizoundwa. Chifu mkuu akaendelea zaidi na kusema, kwa maana hatupaswi kupuuza hadithi ya kweli ya mtu mweusi. Ni hapo mwanzo Muumba alikuwa ameruhusu dunia apewe yeye peke yake, na wazao wake ndio warisi wa kweli wa ulimwengu unaonekana. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, sisi watu weusi ndio warisi wa ulimwengu unaonekana, wa malimwengu yote ni kwa ajili yetu sisi, maana ulipewa babu yetu ambaye ni baba yetu, mtu wa kwanza ambaye ni moto, ambaye wakabadilisha ndani ya Biblia wakasema ni Adamu. No, alikuwa mweusi. Dunia ni ya kwetu sisi. Chifu mkuu aliendelea zaidi na kusema, kwa maana hatupaswi kupuuza hadithi ya kweli ya mtu mweusi. Ni hapo mwanzo Muumba alikuwa ameruhusu dunia apewe yeye peke yake, na wazao wake ndio warisi wa ulimwengu wa kweli wa ulimwengu unaonekana. Na katika roho zao, sikilizeni ndugu zangu, sisi watu weusi, katika roho zao, nafsi na miili inakaa moja ya siri ya kiungu ambayo itabidi tuitoe kumrazi, kabla ya watu wote hawa kuamka kutoka katika usingizi wao. Maana yake ni kitu gani? Mtu mweusi, ndani ya roho yako, ndani ya nafsi, ndani ya mwili wako kuna siri ya agizo. Wanaposema kiungu hapa, sio ni wanaongelea kuhusiana na mutatidi. Wanaongelea kuhusiana na mutatidi. Yaani yule ambaye wanaita malaika wa Bwana ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba sisi ndugu zangu, kuanzia mwili, nafsi na roho zetu, kuna siri ya ajabu. Na hiyo siri ni nini? Siri ambayo ipo ni ile chembe wanasema DNA ambayo sisi tuko nayo, ndio roho za agizo kuu la vitu ambao wanasema malaika nao pia wanayo. Sasa wanapenda kutubadilisha, wanapenda wabadilishe hicho ambacho tuko nacho. Ndio maana walileta hizo dini ili kwamba tubadilishe kile ambacho tuko nacho. Maana mtu mweusi ni mtu wa kiroho, si mtu wa kidini, hapana, ni mtu wa kiroho. Lakini wanapenda kumfanya mtu wa kidini na aache kile ambacho kilikuwa sahihi kwake. Kumalizia, kwa sababu idadi mdogo ya walioanzishwa kutoka kwa watu hawa wanajua siri ya asili yetu ya kweli. Hapo wanasema ni wazungu na damu mchanganyiko ambao wanasema kuna idadi kidogo ya walioanzishwa watu weusi wanajua sisi ni akina nani. Na ni kweli tunajua jinsi walivyotoka. Baada ya kupanda mkanganyiko na shaka katika imani zao, hawatakuwa na ulinzi tena wa kiungu, yani wa mtatiti. Kisha tufanye kuwa wetu ujuzi wao wote, teknolojia, sayansi na desturi zao. Kuanzia wakati huo wazao wetu watawajia na watatumia udanganyifu, nguvu, uuni na haiba. Watawatwaa ardhi, nyumba, falme na urisi. Haya ndio mambo ambayo tuliyaona na haya ndio mambo ambayo tunaendelea kuyaona kwa wakati huu. Wanakuja kwetu nyumbani, wanachukua ardhi zetu, wanachukua mali zetu, rasilimali zetu, wanapora, wanapeleka. Hatuwezi tukasema chochote. Wanatuibia kila kitu. Ndio kitu ambacho kushangaza wapendwa, kama jinsi nilivyosema, inakuwa inaweza ikaeleweka namna gani kwamba barani Afrika sitima, umeme unakatika kila wakati? Namna gani hiyo haieleweki? Namna gani sitima ikatike kila wakati? Hilo halieleweki. Ndio maana nimesema haiwezi kaeleweka. Kwa sababu ya nini? Ukijua ni nini kilicho ndani ya bara hilo la Afrika, unaweza ukajiuliza namna gani inakatika. Wao tuko huku, mambo ya umeme wanatoa kwetu wanaleta huku, lakini hapa ikitokea kwamba imekatika hata sijui hata labda hata dakika moja, malalamiko imekuwa namna gani? Sisi tumeingia katika nani, hatukufanya hiki, inakuwa namna gani? Na kuna wakati ambapo ikiwa natengeneza wanawaambia kuanzia dakika fulani dakika fulani tutakata kwanza umeme ili tutengeneze hivi na hivi na hivi. Mnapewa taarifa mapema. Tajiulize kwa nini yao imebaki tu iko tu hivi hivi, lakini bara letu ambalo lina kila kitu, umeme, maji, ni vitu ambavyo havitakiwi kulipiwa ikiwa watu watajua namna gani kutengeneza umeme. Kuna mambo mengi. Hii nawaambia ndugu zangu, ni vitu ambavyo havitakiwi kulipiwa, maana vipo tu kwa ndio maana vita vipo. Hawapendi kutoka, hawapendi kutoka. Nchi inaposimama, inapopenda isimame, ijitetee, wao wanakataa, wanasema hatuondoke. Mnaambiwa waondoke, hatuondoke hapa. Kwa nini mnakataa? Kwa sababu vita ndivyo vinavyosababisha wao wanaendelea huku. Niliwaambia msikilize video ambazo zipo. Mzungu anakula na hiba ikiwa kuna vurugu, kuna vita, kuna mgawanyiko wa taifa. Na hili ndio kitu ambacho walifanya. Walienda kugawa bara letu kwa sababu lengo ni nini? Wagawe hivyo ili wapate kutumiliki vizuri. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Ndio maana watu watajiita, oh, mimi ni Mtanzania, oh, mimi ni Mkenya, mimi ni hivi, mimi ni vile. Nyote ni watu weusi tu, lakini hivi vyote havikuwepo. Wao walikuja kufanya hivyo ili kuwepo na vurugu na wao waendelee. Kwa hiyo mambo yote ambayo tumeyasoma hapa ndio mambo ambayo tunayaona.
Watachukua wanyama wetu, wanyama wanapeleka kwao. Watakuja watachukua ardhi zetu, hata kama watu wapo, wengine wanafukuzwa pup, pup, kama vile wanyama tu pup, pup, wanachukua ikiwa wameshaona kuna kitu ndani. Hadi lini? Hadi lini hiyo hali? Hadi lini? Andiko la mwisho ambalo linafunga neno hili ni Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 760 nasema, wale wote wanaoomba au wanaoamini kuwepo kwa Yesu, Yeshua Amashia, Yesu, Yezu, Yeshua, Yesu wa Nazareti, Yesu Kristu, Yesu mwana wa Maria na wengine wengi bado kama Mwokozi au sifa nyingine, wako chini ya ushawishi na kumilikiwa na mitele, demoni, ndege mseto ya kivita na kidini yenye nguvu, nusu samaki nusu mwanakondoo, pamoja na demoni za kidini zenye vyeo vya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, walipenda kumng'oa mtu mweusi kutoka katika ukweli uhalisia wake. Wanawaambia kwamba mtu mweusi hana akili. Mtu mweusi ndiye akili. Mtu mweusi ndiye kisabati. Kama kuna isabati ndio mtu mweusi. Mambo yote ambayo mnayaona hapa ni mtu mweusi ndio chanzo cha kila kitu. Lakini wanatufanya kama vile labda sisi si kitu chochote, lakini ni uongo. Sisi ndiye tuliosababisha wao wawepo. Sisi hatuko hapa kwa sababu ya mzungu, no. Wazungu wapo kwa ajili yetu. Weusi wasingeliwazaa, wasingelizaliwa. Hilo sitaki kuliingilia kiundani. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka, dada, wewe ambaye unanisikia, tumeongea, tumeonyesha kuhusiana na njama dhidi ya Joe Kisabe. Unaposikia njama dhidi ya Joe Kisabe, ni njama dhidi ya watu weusi ambao walipanga ili kumng'oa mtu mweusi atoke kabisa katika ukweli halisi ambao muumba wake alimpatia. Hizo dini ni sumu ndugu zangu. Hizo dini ambazo watu wameamini ni chukizo, ni angamizo, ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, kwa wale ambao bado wameshikilia, ondokeni humo. Ondokeni, hakuna chochote ambacho mnafanya. Mnajiangamiza nyinyi wenyewe. Hilo ndio lengo la shetani mlima bobe. Msisikie jinsi wanavyosema, oh sijui ukitoka humo utaenda kungua. Moto wa hupo, wasiwadanganye. Moto wa hupo. Ingawa tunajua kwamba kuna adhabu, kuna yes, tunajua hukumu ipo, hilo inajulikana, lakini wanavyosema kuhusiana na hukumu yenyewe sio kama jinsi wanavyoeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, msio na wasiwasi, huu ndio ukweli ambao umeletwa na mzaliwa pili. Ni ukweli wetu sisi, ni hadithi yenu, pokeeni, mkubali, msikatae. Huu ni ukweli wenu, chunguzeni tu. Kwa hiyo nashukuru Luba kupitia neno lake ambaye ameniwezesha kuongea haya, nanyi pia ndugu zangu mkanisikiliza, na poleni sana kwa wale wengine ambao wamepata tatizo la umeme na wengine, hiyo ni kawaida, lakini mafundisho tena yatawekwa kwenye YouTube kwa wale wengine wataendelea kusikiliza tena. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza. Asante.